Wakati Tanzania ikiendelea na mchakato wa kampeni za kuelekea uchaguzi mkuu tarehe 28, ambapo tunaona wagombea mbalimbali wakiendelea kujinadi hasa kuwakilisha vyama vyao kunako kuelekea kushika dola katika uchaguzi mkuu wilayani Magu. Mheshimiwa Salum Abdallah Kalli, mkuu wa wilaya ya Magu, anaendelea na ziara ya kiserikali ambapo hii leo anatembelea tarafa ya Ndagalu, kata ya Nkungulu, kata ya Kabila na kata ya Shishani. Lengo kuu la ziara hii ni kukutana na wazee kuanzia umri wa miaka 60 mpaka 90 na kuendelea.
Mwenye miaka 60 mpaka 200 kama yupo, tukutane hapa tuzungumze, kwa sababu nyinyi ndio wapigania uhuru. Hangu mlianza na TANU hangu, lakini kuna vijana wanawachezea, wanawaambia wazee nyewe mmepitwa na wakati. Mimi ninavyofahamu vijana ndo wamepitwa na wakati, sio wazee, kwa sababu mlikaa mkahakikisha mnamuondoa mkoloni, mnajitawala, mkatengeneza chama kinaitwa TANU na mkampata mwenyekiti wenu wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na baadaye mkaruhusiwa kufanya uchaguzi kutafuta wabunge. Wakati huo na mikoa yenyewe ilikuwa 8, mkawapata wabunge akiwepo Nyerere mwaka 60, mkaruhusiwa kuunda sasa serikali yenu, ndio mlipompata Nyerere kuwa waziri mkuu wa kwanza. Mnakumbuka? Lakini hamkuishia hapo. Mlipopata uhuru kupitia TANU, mkasema hapana, lazima sasa tujipange namna ya kuleta maendeleo. Wakati mnahangaika na uhuru, hata salamu zenu ilikuwa mkikutana mnasema uhuru ni kazi, alafu kiitikio chake kazi ya TANU. Mnakumbuka? Alafu mnawaacha vijana wanaenda wanawatukana huko. Hapana. Ndio maana nikasema leo nije.
Kufuatia ziara hii, Mheshimiwa Salum Abdallah Kalli anakutana na changamoto za wazee na kuomba kuzitatua, huku changamoto kubwa ikiwa ni vitambulisho vya wazee, lakini pia changamoto ya wazee baadhi kuonewa na vijana hasa wafugaji.
Na fimbo usiku. Hilo naomba mkuu wa wilaya utusaidie kabisa. Na ujue kwamba tabia zetu vijijini tuko waoga kutoa taarifa. Walio wengi umetamka namba hapa, lakini hawatazitumia, watabaki na kuhangaika. Kuna mzee mmoja hapa amepigwa na wafugaji, wachungaji tuseme, alipigwa kabisa na yuko hapa anatembea na fimbo. Na kuna mwingine mpaka sasa hivi amepigwa kwenye tuseme sijui sherehe, sijui alikuwa anajenga makaburi, akavumaniwa akapigwa, mpaka leo yuko kitandani. Kuna mzee Tobias Sani na kuna mzee Nyerere amepigwa na wafugaji humu humu kijijini, wale wachungaji. Nashukuru sana kwa utaratibu uliouchukua kwa wilaya yetu ya Magu. Tulikuwa hatujaona mkuu wa wilaya kama wewe wa kututembea kila wakati. Hilo kwa kweli nashukuru sana. Naomba mjisikie amani na raha kabisa, na Mungu akupe siku nyingi.
Japo kama utapata nafasi, jaribu kulitembelea eneo la kijiji cha Chandulu uone yale mapungufu yaliyopo. Tunaomba barabara itengenezwe ili na sisi tupate angalau ahueni. Uchaguzi mara kwa mara tunawachagua wabunge, tunawachagua madiwani, tunamchagua rais, lakini Chandulu tuko kisiwani. Sina mengi ya kuongea, bali naomba tu barabara litengenezwe. Asante sana.
Sasa mimi ninakwenda kwenye hoja yangu, niko upande wa afya. Matatizo ya hawa wahudumu wa kutibiwa wazee na wengineo, matatizo haya sijui yatakuishaje, maana kila siku mwilawozu kineko na sasa kuna wafuatiliaji wa wazee. Mtu mfuatiliaji wa wazee hana experience yoyote, sasa atafuatilia vipi? Sasa nataka kusema hivi, mimi nilikaa siku moja nikasema kama kuna bahati atakuja mkuu yeyote, nitajaribu kutoa haya mapendekezo.
Sema na DM wangu huyu hapo.
Mapendekezo yangu ni hivi: katika vituo vyote ambavyo vinaanzia watu 10 na kuendelea, wawepo maafisa utumishi.
Kuanzia leo Mtendaji wa kata huko hapa, huyu mzee msameheni kwenye maendeleo, achangie kwa hiari yake. Mbona mpigi makofi? Ni wangapi wamejitoa kutoa shamba lake kubwa kiasi hichi? Si ametoa shamba lote ili eneo lote mpaka kule tumejenga shule, si ndio huyu? Alafu hajadai hata mia na hajalipwa hata mia. Huu ni uungwana.
Pia na mimi mheshimiwa.
Wazee oye! Sasa mwenzako kakuwahi kusema, we nikija siku nyingine utasema. Lakini kwa kweli, kwa heshima hii, hawa ndio wanaotakiwa kila siku hawa. Haina maana kwamba nyie hamtakiwi, mnatakiwa sana, kwa sababu bila nyinyi asingepata nguvu ya kutoa ili shamba, kwa sababu akasema wazee wenzangu, wajukuu zetu waje wasome hapa, si ndio jamani? Ni maombi yenu pia. Kwa hiyo mzee huyu najua atachangia, lakini achangie kwa hiari. Lakini na wale wengine ambao wazee mko hapa, mmeeleza wapigania uhuru. Jamani, mtendaji wa kata, angalieni hawa bibi zangu na babu zangu, wale ambao mnaona kabisa umri umekwenda mno, nguvu hana, yuko dhofu dhofu, hebu msimshurutishe. Pale anapoona inafaa anaweza akachangia kwa hiari yake. Wamefanya kazi kubwa hawa wazee kwenye taifa hili. Wazee oye! Sawa ndugu zangu, wasishurutishwe hawa, twende pamoja tufike. Lakini wazee mmesema TASAF mmeshaambiwa hela italetwa. Umekwenda zahanati, umekwenda hospitali, kazee kangu aka kamefika, kamepimwa, kumbe akana hata 200. Anaambiwa bwana, ununua aspirini hapa shilingi 1000, shilingi 2000. Na ni kweli uwe huna hela, sio umezificha, ukitoka unaenda pale unapiga pombe, nitakujua. Unajua mgogo anawajua Wasukuma eh? Maana wengine unakuta una hela umesema huna. Kama huna kweli kweli, basi muone mganga mkuu wa kituo hicho cha afya, utapewa dawa yako bila kutoa hela, kwa sababu ulikuwa huna. Umenielewa? Mmenielewa wazee wangu?
Mkuu wa wilaya anapata nafasi ya kuwatembelea wanafunzi na kuwasihi waendelee kufanya vizuri katika masomo yao, huku akitegemea wao ndio viongozi wa kesho ambao watapata nafasi ya kuongoza Tanzania.
Anayetoka darasa la 7 hakuna. Shule zipo. Hata hapa walimu wenu na wazazi wenu wamefanya kazi kubwa sana. Leo mnasoma hapa, kuna madarasa yanajengwa pale jirani, manake mtakuwa mtembei umbali mrefu, mnaenda kusoma pale.
Wazee nao walipata nafasi ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ambapo ameweza kuwafikia wazee na kujali kundi hili lililosahaulika. Nikiripoti kutoka tarafa ya Ndagalu, kijiji cha Kabila, kata ya Nkungulu na Shishani, Sebastian Salum, BM Online TV, Mwanza.